Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Petit?
Poa poa, kama fresh.
Mzima. Kwanza umewaka sana, yani kiatu cha bei kiatu cha bei kali sana.
Kawaida mzee, si unajua?
Nice. Kuanzia juu mpaka chini tumetupa shilingi ngapi leo?
Mimi kawaida yangu yani vitu vangu ni vya gharama. Na ndio maana hata ulivyoona kitu cha kwanza umekijaji ni kiatu, yani kwa hiyo umekiona ni kiatu yani cha gharama. Yani siwezi nikasema ni shilingi ngapi, lakini ni cha gharama, yani sio cha kawaida.
Umekuwa sasa hivi unafanya kazi na Rooftop. Unasimamia wasanii ambao wako pale. So far tupe experience ya kufanya kazi na washikaji ambao unafanya nao sasa hivi.
Mimi ni mmoja wa owner Rooftop. Rooftop inaona wawili, mimi na John Tojo, na kuna mwanetu mwingine ambayo tuko kama family. Umeona, kwa Rooftop yani naona wawili, na CEO ambaye ni John Tojo na kuna MD ambaye ni mimi PETITMAN. Rooftop ni kampuni yetu, kuna vitu vikubwa sana ambavyo sisi tutavileta vinakuja. Wasanii waliokuwepo ni Country Boy na kuna Mirror vile vile. Umeona, kwa hiyo Mirror muda mrefu yani hajaonekana, lakini hivi karibuni yani kazi zake yani zitaanza kutoka. Unajua ni kila kitu lazima tufanye mipango vizuri ili hata ukikipokea unakipokea vizuri yani.
Sababu za kutoka kwenye management ambayo ulikuwa upo na kuja kuanzisha management yako mwenyewe ilikuwa ni nini haswa?
Ni nguvu tu za watu wanaonizunguka, ushauri wa washikaji zangu pia wa karibu wamenisihi sana, kwa sababu wameona mimi nina jina kubwa sana na ninaweza kufanya kitu changu yani kikawa ni kama changu yani. Yeah.
Hapa juzi Country Boy alikuwa anaandamwa sana na Nikki Mbishi kuhusiana na masuala sijui ya kupaka lipstick. Nikki Mbishi akasema 1 2 3 4 5 vingi sana kuhusiana na Country Boy. As manager ulikuwa unaipokeaje hii?
Mimi kama manager mara nyingi vitu ambavyo sijapendezwa navyo yani siwezi nikavizungumzia, lakini kwa issue kama kina Nikki akina nani nilishaizungumzia, nikaambia ni brother hiyo, wale ni wadogo zake wakikosea na wakanya, lakini sio anakuwa na hate kila siku, kila siku Country Boy, kila siku Country Boy, kila siku Country Boy. Unajua mtu anakuwa unamwekea ile mashaka, yani kuna tatizo gani yana Country Boy, lakini mimi nadhani kila kitu ni kikopoa.
Kwenye moja ya interview ambayo uliwahi kufanya ulisema aanze kuwatafuta nyinyi watu wazima wenzake na mkutane kiume. Reply yake ilikuwaje baada ya alikutafuta maybe kukwambia kwamba hey, sasa tukutane kiume and all the stuff?
Haja reply, lakini mimi ni brother yangu, nikikutana naye yeye anajua sisi tutamaliza nani vipi. Yaani mimi sijakutana naye, lakini nikikutana naye najua tutaongea vitu vingi sana na mambo mengi tutaongea ya kurekebishana na kurekebishana na kueleweshana, si unajua? Yeah man.
Juzi kuna baadhi ya picha nilitumiwa ukiwa unakula bata na bibi mkubwa nini. Huwa inatokeaga mara nyingi
Nabii mkubwa?
na mama mkwe huko, yani as in family mnakula bata, huwa inatokea mara ngapi kwa siku, kwa mwaka labda?
Mara kibao tu. Yeye anatukiaga sana mara kibao tu.
Mkeo ni miongoni mwa watu ambao huwaga wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na maisha ya familia and all the stuff. Wewe una play part gani kuhakikisha kwamba hizi story hazitokei kwa mkeo?
Mimi mara nyingi yani mambo ya mke wangu na play yani party za ndani tu, vitu vingine vya kwenye mitandao sivifuatilii sana wala siwezi nikavizungumzia ni sana, kwa sababu mitandao ipo, tuna watu wanaandikaga tu vitu ambavyo hawana hata uhakika navyo. Yani kwa hiyo kila mtu anachojisikia kukiandika anakiandika. Kwa hiyo mimi mara nyingi yani mambo ya mitandao na familia yangu yani naekaga kando kidogo.
Utaratibu wa ku-add wasanii wengine kwenye Rooftop upoje?
Utaratibu upo ni kwa sababu tunafungua ni ofisi hivi karibuni na tuna launch, tukilaunch tutatangaza ni audition yetu ambayo sisi tutakuwa tunahitaji na wasanii sana sana. Cloud hii kwa watu wa kike sana tutaangukia, ni kwa sababu yani mpaka ni sasa hivi Rooftop tuna wasanii wa kiume lakini wa kike hatuna, lakini this time ndo muda wao yani.
Hapo kwenye game ya Bongo Flava kuna wasanii wa kike wengi sana. Msanii gani akikubali unampoint yeye wa kwanza kuingia kwenye Rooftop?
Hapo wengi sana, hapo wengi sana na kila siku ya Mungu anaibuka wengine wapya wengi sana. Ni kwa hiyo mimi siwezi nikampointi mmoja, na wakati wanaofanya vizuri ni wengi sana. Lakini wote wanafanya poa tu. Kuna vijana wanakuja wanachipikia vizuri sana, wanavutia. Kuna Jori yule, kuna Karin. Yani hao ndo nimesikia sikia nyimbo zao sana kipindi hichi.
Na yupi amekuvutia zaidi?
Wote wanafanya vizuri. Yaani wote wako vizuri.
Chochote cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama this time?
Bana, mimi nafurahi sana hapo ni support. Naomba endelee kunisupport. Wanisikilize sana mimi, wasisikilize sana ni mitandao, kwa sababu ni mitandao sometimes wanaweza nikaandika ni kitu yani hakina Ukweli, lakini kimetokea ni kwa ajili ya kumharibia mtu yani. Kwa hiyo nisikiza sana mimi mwenyewe ni kauli zangu yani, sio ni kusikiza kitu kingine cha kwenye mtandao yani.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.